For how long are we youth going to suffer?
Kakamega County is a total mess.
Na mwezi wa 9 nitakuja hapa mwenyewe officially to launch our Tumbeni Dairy Factory. By the end of this year, we are going to make sure our Malava Tumbeni Dairy Factory inafanya kazi.
Kakamega County has a problem, especially in Malava constituency.
Maendeleo ambayo tunafanya hapa Malava sub-county, mambo ya municipality. Nilitangaza wazi ya kwamba hii sub-county yetu we are now ripe for a municipality, na mwezi ujao, mwezi wa 8, mimi nitakuja hapa mwenyewe ili kupatiana charter for Malava sub-county to become a municipality. Program ambayo niko nayo before the end of this month, nitakuja hapa Malava to officially sign the charter ya Malava municipality. Na hiyo municipality itasaidia pakubwa mambo ya infrastructure hapa ya maji, mambo ya lami tuleta hapa. For the first time Malava mzunyola commercial banks hapa, na pia mambo ya taa, because of our municipality mnaenda kupata taa mulika mwizi zitakuwa zimejaa hapa town.
We are saying that even as Malava, we are not satisfied. Malava, we are not helped.
Abandu banje ba Malava, abandu banje ba Malava, tutaendelea kufanya kazi bila ubaguzi wowote.
The greatest problem we are facing, it is because they are saying the people of Kabras never voted for governor. We voted for the other person. So anything coming to Malava, it doesn't come.
Nyinyi watu wa Malava mko na bahati sana, kwa sababu in every ward tuko na project ya maji ambayo inaendelea.
Macho hawaambiwi nini? Uko na ajenda zako gavana, hatuwezi kufundisha kazi. Uko na ajenda zako hapa Malava. Malava ina matatizo mengi na unatatua moja kwa moja.
Noko karibisha bulayi nesiama khukende ninako nenyaka khunyulusia tsa noko.
Na mimi nimesema mimi mwenyewe nitakuwa nakuja hapa Malava kuleta maendeleo. Tumeelewana pale? Na wale MCAs ambao kazi yao ni press conferences, I want to put them on notice ya kwamba watu wa Malava hawatakosa maendeleo kwa sababu MCA amepotea kwa ground.
The job opportunities in Kakamega County are being advertised. 99.9% of the people seated here are using WhatsApp, are using Facebook, are using TikTok or any other social media platform. So where do you advertise your jobs as Kakamega County? Nyinyi kazi ya Kakamega County inakuwa advertised wapi? We have our dairy here. It is now almost 10 years. The dairy was launched in 2014. It is already 10 years. We were expecting that dairy to be operating by now so that these youth could be there, working there.
For how long are we youth going to suffer? Because that 10 years experience, personally, let me use you as an example. You've worked before, maybe you have retired. You have that experience. You are going to apply. I'm going to apply. Do I have that experience? Am I going to be given that job? If nothing is going to be done about the problems the youth are facing, we still have a problem, especially in my county, Kakamega County. The Public Service Board should start working immediately. Even I don't know if it's there. If it's there, other counties are making advertisements for job opportunities. What about Kakamega? Did you go to school to come out and start? I don't know how I can express myself, because our parents are one may invest. They're expecting us maybe to give back to the community. But what can we do? What are we going to give back to the community?
Motivate us while you have something in hand. Just don't motivate us. Alafu tunapewa sisi kazi ya mkono. Hata hizo kazi wali advertise, kuna wakati wali advertise zingine enumerators nini. And you find hata hao youth wa Malava hawako hapo ndani. Unakutana na mtu kwa village yako hujai muona. We agree our brothers are allowed to marry from Central, they are allowed to marry from wherever. But sometimes you are meeting people who are not married there.
But they are coming from other tribes to work for us. We are very accommodating people. We embrace diversity. But before we embrace that, we also want us at home to feel that charity.
Tutajua vijana wanahitaji pesa. Mimi nikiwa mmoja ambao wanaajiri watu sasa zaidi ya watu 50, nina swali moja, kwa maana vijana wetu wana mawazo ya kibiashara, lakini Kakamega County sijaona jambo lolote ambalo linataja kulea wale wana mawazo ya kibiashara. Kwa maana mbona niulize swali hili? Unapowazia jambo fulani unataka ufanyie watu, unaweza enda ofisi ipi? Sijawahi sikia kwenye kaunti ya Kakamega. Nikupe mfano, kuna kijana ambaye alinikujia akaniambia ana wazo la kutengeneza kwenye mtandao, watu wengi wanatumia WhatsApp kufanya mchango. Ana wazo kutengeneza system kila mtu au anaitumia na analipwa pesa. Hilo ni wazo, lakini nani ataweza kulikuza na liweza kutamba ulimwengu mzima? Kakamega County haina mwelekeo wote kwa vijana.